Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa wito kwa wadau na taasisi kusaidia harakati zinazofanywa za kuhifadhisha Quran nchini ambazo zimeonyesha matokeo makubwa, ambapo vijana wamekuwa na tabia njema na kufanikiwa katika masomo ya kawaida.
ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا.
Dkt. Mwinyi ametoa wito huo jijini Dar es Salaam katika hafla mashindano ya kimataifa ya tuzo za kuhifadhi Qur'ani yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo zaidi ya nchi 23 zimeshiriki mashindano hayo. Amesema katika kipindi kifupi kumekuwa na mafanikio na mwamko mkubwa kwa vijana kusoma na kuhifadhi Qur'ani wakiwa katika umri mdogo, na kuzitaka taasisi hizo kuendelea kuwalea vijana kimaadili ili taifa liendelee kuwa na raia wema.
Tuendelee kuhimizana kuzisaidia madrasa zetu na asasi zinazojishughulisha kutoa elimu na malezi ya watoto wetu. Katika hafla ya uzinduzi wa mashindano haya niliyoieleza awali, nilivutiwa sana na mipango na mikakati inayoendelezwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Quran Tanzania katika kuimarisha elimu, malezi na ustawi wa watoto na jamii kwa ujumla.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, pamoja na kupongeza mafanikio yaliyopo, akaendelea kusisitiza kuwasaidia na kuwajengea mazingira mazuri walimu, huku mwenyekiti wa mashindano hayo Sheikh Uthman Kaporo akielezea hatua mbalimbali walizopita kufanikisha mashindano hayo.
Kwa hiyo tuwape nguvu walimu, tuwasaidie walimu na tuwape nafasi zao walimu, ili waweze kutufundishia watoto wetu, wawahifadhishe watoto wetu, tuweze kuona jauhari za watoto kama hizi ambazo tumeziona, ajabu za ajabu kubwa tumeziona, lakini zimetokana na walimu.
Miaka 30 yetu sisi tunatamani miaka 30 ijayo tuwe na chuo kikuu, tuwe na vyuo vya tiba, tuwe na vyuo vya ufundi, tuwe na vitu vingi. Mtoto anahifadhi Qur'ani lakini anakuwa na sekta hizo kwa maslahi ya umma, kwa maslahi ya jamii na kwa maslahi ya nchi yetu.
Tutoe shukurani za dhati kabisa kwa shehe wetu Sheikh Othman Kaporo kwa maandalizi makubwa ya mashindano haya ya dunia. Tumeona vijana mbalimbali wakipambana toka katika nchi mbalimbali. Alhamdulillah, mpambano ulikuwa ni mkubwa na mashindano yalikuwa ni makubwa sana.
Katika mashindano hayo kijana kutoka Yemen Abdul Hakim Naj Mohamed ameibuka mshindi na kujinyakulia dola 3,000. Nafasi ya pili ikachukuliwa na Ahmed Bashir Aden kutoka Marekani na Aidemin Fakrudinov kutoka Urusi, na nafasi ya tatu ikachukuliwa na Abdulmalik Ramadhani kutoka Tanzania. Khamis Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.